Kama kawaida yangu, mmekisiri wanawake wanaume. Wanaume wengi wananung'unika mnarogwa. Wanaume wengi wananung'unika wanarogwa na wake zao, wanarogwa na wapendwa wao. Wanaume mmezidi na nyinyi. Acheni mlogwe. Mwanaume saa zingine mwanamke wako anakuvumilia, udemu wako anakuvumilia kwa hali na mali. Lakini kipato hicho hicho unachokipata, saa zingine unapata kipato cha 10,000, hicho hicho kipato cha 10,000 unatakiwa wapange wanawake watatu wanne foleni. Wanaume mmezidi. Tena mtu ambaye anayemloga mwanaume wa staili hiyo anawapanga wanawake foleni na amloge kisawa sawa, asimbakishe. Mmezidi ushenzi, mmezidi. Saa zingine wanaume wenyewe sasa hivi wengi wavivu wa kufanya kazi. Wanaume wavivu wa kufanya kazi. Basi hao wanaume wavivu wa kufanya kazi na wenyewe mahodari kwenda kuwaroga wanawake. Huyo mwanamke unayemloga basi tulia naye. Mwenzio anahangaika huko kufanya kazi aje akuonge wewe, lakini wewe bado unachukua ile pesa unatoka ukaonge kwa mwanamke mwingine. Wewe mwanaume una akili kichwani? Mwanaume akili una hata kidogo. Mwanaume mwenye akili zake timamu, kama una mwanamke ambaye anayekuvumilia unampa shilingi 2000 analizika nayo, basi unatakiwa urizike naye huyo huyo mwanamke, sio kuwapanga wanawake foleni. Basi kama wewe mwanamke anakusaidia wewe kazi huna, basi rizika naye huyo mwanamke anayekusaidia, kaa tulia naye. Lakini kile kipato anachokugaia mtoto wa watu kahangaika huko usiku kucha, saa zingine mchana kutwa makazini, anakuja mwenzangu nilichokijaliwa hiki hapa, bado hicho hicho unataka kukichukua kwenda kukihonga. Ndio maana wanaume wengi sasa wamejaa vilingeni. Kila kilinge ukipita kuna mwanaume kakaa naye foleni, anasubiri kumloga yule mwanamke ili apate kupata hela, si amloge afanyeje? Maskini ya Mungu. Jamani, tubadilikeni. Hayo sio maisha. Hayo sio maisha. Mwanaume kama una mwanamke wako mmoja, tulia naye huyo huyo. Na kama umeamua wewe, mimi nataka niwe na mwanamke wangu niwe na mchepuko, basi unavyomjali mwanamke wako mjali na mchepuko. Kipato chako kidogo, chukua wanawake kulingana na kipato chako. Tamaa sio nzuri. Mwanaume unamkuta na danga danga, anawaza nibaki huku niwe huku niwe huku niwe kule. Ushenzi gani huo mnaofanya? Mwanaume mwenyewe huyo anayefanya mambo hayo kuwapanga wanawake wawili watatu, hana mbele hana nyuma, maisha yake magumu, kila siku anavaa kanda mbili, labda shilingi 20,000 30,000 na mshindo. Na we mwanaume unajijua una kipato chako cha kutosheleza, kwa nini usikae ukatulia na mke wako mkajenga maisha? Kipato chako wewe cha kutosheleza basi ndio imekuwa chanzo cha kumtesa mke wako ndani ya nyumba. Kipato chako wewe ndio kimekuwa shida kwa mke wako, imekuwa kero, hana amani. Saa zingine anakula anashiba, lakini ile amani ya moyo hana na matendo yako unayomtendea. Akikuuliza kwani hauli, kwani huvai, sikuhudumii. Kuhudumiwa sio tatizo. Wanaume mmezidi kuchepuka. Saa zingine mwanamke unahangaika naye nje hafanani hata na mke wako ndani. Wanaume mmekisiri, acheni mlogwe. Tena anayeona anamloga mume wake kwa ajili ya kukaa ndani kutulia, aloge kisawa sawa. Na mshauri aloge tena akandamize, awe akitoka kazini nyumbani aloge, asisahau kazi tu. Basi na nyinyi mnaowasifia kuloga, muwe makini na waganga. Bora nyie mnaokimbilia kanisani, maana sasa hivi makanisa ukipita wamejaa wanawake hivi. Kila mwanamke unayemkuta analia na mahusiano, hakuna kingine kinachomliza. Sasa ushaenda kwa mganga, shogo, umepewa dawa, si umweke mume wako kwenye chakula, mtakuja kuwaua wanaume zenu. Mganga mwenye neema, mganga mwenye shangwe zake atakupa dawa, labda akadeki ndani kwako, Atakupa dawa akafanya kitu chochote ambacho cha maana tofauti na kumpa mume wako kula. Au oga mwili wako, labda mwili wako mchafu, mume wako akija ndani anakuchukia, atakusafisha wewe mwenyewe mwili wako. Mwiko jamani, kuchukua dawa kumwekea mume wako kwenye chakula, mtakuja kuwaua watoto za watu. Mwiko mwana kuchukua dawa kumwambia sika mwekee kwenye maji ya kuoga, mtakuja kuwachanganya akili. Kuweni makini na hizo dawa mnazohangaikia hawa wanaume. Ni kweli wanaume wamekisiri, lakini tuweni makini. Kuna wengine dawa kia kwenye maji ya kunywa, basi wewe tena maji umemwekea mume wako, "Ai mangu napenda maji baridi, maji baridi haya hapa nishakuwekea kwenye friji." Kumbe umechanganya unavyovijua wewe. Maji ya baba haya unazuia watoto wasinywe. Unaenda kumpa ile maji mwenzako anakunywa, kesho ulimi huu anatoka udenda. Hamna ulichokipata. Acheni dawa hizo ambazo mnazokopewa, na zenyewe pia muwe na tahadhari nazo.
Atakwambia dawa hizi nenda kafushi dada. Ushafusha ndani mwenzako karudi umemlipua mapepo usiku kucha halali. Kuweni makini na hivyo vitu navyo pia. Na hasa na nyinyi wanaume ambao mahodari kuchukua dawa, mara sijui dawa hii nitampakia huyu mwanamke akija akolee, akija anipende, akija anione mimi mtamu kupitiliza kote. Jamani, mnajiua, mnajiharibu. Mapenzi kusikilizana, mapenzi kuelimishana na kuelewana, na ukweli zaidi kwenye mahusiano, kwenye mapenzi ndio kitu cha muhimu sana. Mwanaume bla bla mpunguze, wanaume uongo mpunguze, mmekisiri. Mwanaume atajifanya mimi siko tena yule Salome, siko na yule Mwajuma. Kesho na kesho kutwa unamkuta yupo naye. Kinachofuata nini? Mwanamke hajaenda kukuchukulia wewe dawa akakuwekea kwenye chakula ukala. Wanawake hawalogi kwa kupenda. Saa zingine mtu anaumia ndani ya moyo akiangalia mume wangu nampenda kwa dhati, mtu wangu nampenda, kwa nini anifanyie hivi? Kwa nini anichiti? Kinachofuata nini? Eh? Ndio mnalogwa. Unakuta baba watu kaparalyze ghafla, mnajiuliza kalala kaamka kaparalyze kakutwa na nini? Kumbe kalishwa kitu kizito. Wewe tena siri yako nilitoka kwa mganga, la mganga kaniharibia mume wangu, ningejua unabakia na ningejua. Yote mnatafuta wanaume. Mwanamke sio chizi akainuka yeye asubuhi, kilingeni kwa mganga kwenda kupanga foleni. Mmekisiri. Mnachosha. Na wanawake wengi mnaongopewa. Basi unalia na ndoa yako, mume wako hatulii ndani ya nyumba, basi wewe kwa mganga. Waganga nao mmekuwa kiboko. Mganga atamuongopea, nichukue hii dawa nipake huko chini kwangu nikuingilie, ukienda mume wako atachanganyikiwa. Jamani, wanaongopeni. Wanawaongopeni waongo. Hakuna dawa ya hivyo. Wewe ukiona maji yamekushinda, safisha mwili wako ung'ae. Nyota yako iking'aa, dada, mimi nakuhakikishia hutakuja kuumiza kichwa na mume wako ndani. Badilika. Ukishamwona mume wako kakisiri, kila unavyoongea humuelewi, badilika wewe sasa. Akija kakukuta mume wangu za kazini imeisha, una story, kuwa busy nawe na mambo yako. Karudi asubuhi, usimuulize ulikuwa wapi. Mpe komesha hata ndani ya miezi 6. Karudi saa 8, mfungulie mlango, kalala na wewe lala. Usimuulize la heri wala la shari, ili mradi kakuta chakula kala, za kazini nzuri imeisha. Usianze kunungunika wala kubwata, kwa sababu tunavyonungunika hasa kwa wanaume ndio tunawapa vichwa. Ndio wanatuona sisi wapuuzi kutuumiza kila siku. Yaani imekuwa umati wa wanawake wanalia na mahusiano. Kila unapopita watu wanalia na mahusiano. Jamani wanaume mbadilike, mmekisiri. Sasa unamkuta mwanamke mwingine hawezi hata kujiongeza kusema aende kwenye maombi wala aende kwa mganga. Haja kuchoma kisu ndani ukafa. Hajakutilia sumu wewe ukafa. Eh? Mimi mwenyewe binafsi kustahimili siwezi. Nikishajua unanichiti tu, ujue uwe moto umewaka. Na kuzima kwake mtihani. Wanawake wengi tunaongopewa. Ushaenda kwa mganga huko tena anakwambia oh, mama mkwe wako ndo anasababisha ndoa yako sijui iwe hivi iwe vile. Hakuna. Wanaume wenyewe wamelanduka tangia tumboni kwa mama zao. Wanaume wamelaanika. Sasa zingine mtu kashamlisi babake mzazi huko alikotoka. Sasa zingine mamako mkwe kateseka we na babako mkwe mpaka basi, ila kavumilia tu shida la mpaka kuja kwa zao mume wako, mashemeji zako, mawifi zako. Sasa ushaenda kwa mganga, shoga yangu, muhangaikia mumeo, unafika huko mganga anakugopea, ai mama mkwe wako si wifi yako, utakuja kugombana na ndugu wa mume. Usitake kusikiliza habari si mama mkwe wako kafanyeje. Kama unamhangaikia mume wako, muhangaikie mume wako akae sawa. Mijana mingine imeshindikana, hata ulihangaikia haliwezekaniki. Piga moyo wako konde, tulia ndani kwako. Karudi asubuhi ewala, karudi mapema ewala, hajarudi kabisa ewala. Cha muhimu pigana naye akuachie la kula, full stop. Kama una watoto wako kaa tulia, lea nao. Usiondoke kuiacha ndoa yako kwa sababu ya mwanamke wa nje. Mwanamke wa nje asikuachishe ndoa yako dada. Mwanamke wa nje atapita tu, kwa sababu kama kamtongoza ule basi atakuja kumtongoza mwingine. Wote watapita, wewe uko ndani upo ndani. Utakuja kuiacha ndoa yako huku unaipenda. Utakuja kumwacha mume wako huku unampenda. Kwa visa vya mwanaume. Wanaume wana visa vimekisiri. Wanaume wameshindikana. Wanaume wamekubuu, hawana adabu, hawana heshima. Sasa mwanaume asikupasue kichwa.
Na ukiona mambo yashashindikana, mganga asikumalize hela zako akakuongopea lete jogoo mweupe, lete jogoo mweusi. Ikiwa wewe watoto zako unawapikia mlenda, kuhangaikia baba yao, wapikie wanao huyo kuku wale. Achana na waganga ambao wanaweza wakakugombanisha na majirani, wakakugombanisha na ndugu, mwisho wa siku mpaka ndugu zako anaweza akakugombanisha nao, mpaka mama yako mzazi akakwambia mama yako mzazi ndo anayekutengeneza wewe uachike urudi nyumbani. Hakuna mzazi anayetaka mwanae arudi nyumbani aachike. Hakuna mzazi anayetaka eti mwanae azae mtoto sijui afe. Hakuna. Ukiona hivyo mipango ya Mungu. Sakata lolote linalokukuta kwenye ndoa yako ujue hiyo mipango ya Mungu. Tuacheni imani za kishirikina za kupitiliza. Na ukiamua kusema nahangaika na mume wako, hangaika naye mume wako, kakaa katulia, achana na habari za waganga. Na kama unasali sali tu dada yangu. Soma dua la kutosheleza ndani kwako, mume wako akiingia atulie. Kama alikuwa na mapepe akifika ndani kwako, basi akifika ndani ajue hapa nimefika nyumbani kwangu, ndio ina heshima na adabu. Na nyinyi wanaume mmekisiri kwa sababu adabu hamna. Huko unakotoka huko utawasiliana na Mwajuma na Asha, utaongea naye wewe. Lakini bado ukifika nyumbani kwako unashindwa kumwambia yule mwanamke mimi nina mke wangu. Utamwacha yule mwanamke huru, unafika nyumbani kwako mwanamke bado anajitumisha message, anapiga simu. Hivyo unadhani mwanamke anaona mke wako anaishi na wewe ndani anajisikiaje? Hajakuwekea sumu ukafa? Unaamua kumchiti mke wako, basi mchiti, mwambie yule mwanamke ambaye unayemtaka wewe, mimi nina mke wangu, nina familia yangu nyumbani. Awe na adabu. Akishajua saa hizi mimi ndio nafika naenda zangu nyumbani, hakuna simu mpaka atoke. Lakini wewe mwanaume huna adabu, ulivyokosa akili kichwani, wewe tena wewe nipigie simu saa 24 unajifanya wewe maba unajua, maba unajua kushinda, unajua maba kushinda maba anayokupa mke wako ndani. Mahaba unajua kitu gani? Mahaba ukose kumuonyesha mke wako ndani, mahaba ukaonyeshe nje. Utashindwa kuonyesha mahaba ndani kwako, nje utayaweza? Haya ndio ushakaa kwa yule mwanamke saa 4 saa 5, muda huu mimi sina jinsi, inabidi nirudi nyumbani kwangu. Unapomwacha yule mwanamke kule nyuma, unajua anabaki na nani? Wanaume badilikeni, ndio maana mnakufa vibaya, mnakufa midomo wazi, mnakufa na mambo ya ajabu ajabu. Wanaume, mwanaume unakuta ghafla umesinyaa, uume haufanyi kazi, unaanza kuhangaika huko. Kumbe mwanamke kashakutengeneza, ushamuogopea mwanamke huko, una mke, baadaye mwanamke kaja kusikashanogewa na wewe, kaja kusikia kama wewe una mke wako nyumbani. Anafanya mambo yake huko, hawatenganishi na mke wako. Mwisho wa siku anakuja kukuua uume, unampa eka mke wako, kuhangaika huku kuhangaika kule, kukutibia wewe. Wanaume mna matendo ya ajabu, na bado sijaishia hapa. Kipindi changu hakijaishia hapa, nitarudi tena kwa ajili ya nyinyi wanaume, mna mambo ya ajabu. Kwa hapa leo nilipofikia panatosha. Kama wanaume wenye kunielewa wamenielewa, na wanawake wenye kunielewa wamenielewa. Dada yenu Queen,